Na mpenzi mtazamaji, hakika tunakwenda mwishoni mwishoni, na kama ninavyoona vijana wengine wanaendelea kutoka, wanatoka makanisani na kuelekea majumbani na sehemu nyingine. Hapa niko na kijana mmojawapo ambaye naye alikuwa sehemu ya hii semina ama ibada hii ya leo ambayo Dr. Chris Mauki amesema na vijana. Habari yako?
Nzuri.
Naongea na nani?
Naongea na Ivumbi Eli.
Ndio. Ivumbi Eli.
Yeah.
Unatokea wapi? Mtaa gani?
Jina Takatifu Yesu Tegeta A.
Tegeta Hei kwa Father Baraka Chiampa. Unazungumziaje ibada hii ya leo?
Ibada ya leo ilikuwa nzuri kiasi na tunashukuru sana Mungu alikuwa na sisi kwa sababu hata mahudhurio yenyewe yalikuwa mazuri sana na mseminishaji mwenyewe amegusa hasa ile point ambayo inagusa kwa vijana wengi. Kwa hiyo unaona vijana wengi wanapata sana tatizo kujikomboa kiuchumi kwa sababu ya vitu vidogo vidogo ambayo ameelezea vizuri sana.
Ndio. Zile principle 7 ambazo amezieleza.
Ndio.
Aha. Sasa kipi ambacho wewe kwako umejifunza siku hii ya leo?
Siku ya leo mimi kilichonigusa hasa ni kuhusu marafiki. Inabidi utafute marafiki sahihi kwa hicho kitu ambayo unalenga kufanya, kwa ambayo wao wamefanikiwa kwenye malengo, kwa sababu ukipata marafiki ambayo malengo yao hayajakaa sawa, inabidi lazima watakupotosha, kwa sababu watakwambia uwezi kufanikiwa. Na ni kweli utaweza kufanikiwa kwa sababu kila ukifanya hivyo utakuwa na hofu.
Ndio. Nikushukuru sana brother. Asante sana na asante kwa muda pia wa kusema nasi.
Asante sana.
Basi yeye amesema amejifunza mengi leo, haswa la aina ya marafiki wa kuambatana nao ama kuwa nao katika maisha. Hakika tumejifunza mengi na tumeona mengi. Nikushukuru sana na tuendelee kuwa pamoja. Asante sana.